Nataka nini? Je, nataka kweli kuishi na mwanaume au ngoja tuone. Yani sitaki kukurupuka kwanza tena, yani nianze tu ni hata ndoa. Kama ndoa tayari nimeshaolewa ndoa nyingi sana na sijawahi, nilikuwa na kurupuka, nilikuwa si nijue madhaifu yake, ajue na matatizo gani, nijue yeye na matatizo gani. Tunakuja kujuana ndani, yani tushafika ndani ndo tunakuja kuoneana kila mtu kasoro zake. So nachoona sasa hivi tujuane kwanza, then tutafata huko. Tutakuwa hapana, bado nipo kwanza, sihitaji kuoana kwa sasa hivi, ndoa kwa sasa hivi, hata tujuane vizuri. Yani nataka nikiwa na mtu, nikiwa na, kwa mfano niko na jembe, basi niwe naye maisha yangu yote. Sitaki kukurupuka kwa miemuko. Okay. Kwa hiyo Queen, hiyo michango najua hela yako ina au hiyo pesa nipe, nikupe akaunti te niiweke mpaka siku nitakapoamua kuona kwamba okay fine now I'm ready. Hapana, sio jembe akae Fina, sio jembe akae kwa kushika viatu mkononi, hapana, kwa sababu siko ready kuachana naye, kwa sababu nampenda sana, nampenda sana. Yani nimeishi naye sasa hivi tuna miezi sijui hata 9, lakini miezi 8 nahisi, lakini sijawahi kumchoka, sijawahi kumchoka katika maisha yangu. Yani ni mtu ambaye kila siku kama tumetongozana jana. Kwa hiyo naona yeye ananifaa na nitakaa naye muda mrefu sana.
Hello guys.
Toba, kumekucha.
Hello guys, how you doing?
Kivuruge kaingia jamani.
Hello.
He?
Nimekuja kwa madam kuokota kidogo, so hiyo muda ya service.
We!
Afu akamaliza range. Makonde naye anakaba hadi service, ndugu yangu na watu wengine.
Naomba tuache. Hali ngumu. Hapana. Hali
Kama mfumo mbadilika baada kama Makonde kuingia kwenye familia hii jamani.
wewe, mfumo umebadilika kitu gani?
Hatukuone.
Nipo.
Ah, kaka kumbe unashikilia kwa kama Mwarabu.
Sasa mnataka kila siku niwe na nyie ndugu zangu ne? Ah, yule ana mitaala ya Kiarabu.
Ah, hapana.
Ndugu yangu.
Kakwambia upunguze nywele, umependeza.
Hajaniambia kusema kweli, hii nimetaka mwenyewe. Unajua kwa nini nimetaka hivi? Eh? Kwanza, yani mimi napenda sana kusuka rasta.
Sasa umependeza mashallah, umebadilisha muonekano.
Unaelewa? Mimi napenda sana, subiri nikwambie, mimi napenda sana kusuka rasta. Alafu yeye anapenda sana kuswali. Unaelewa? Sasa kipindi hizi zinaingia, kipindi mimi nikiwa nimekaa hivi, yani nafsi inanisuta.
Sema hizi zinaingia maji.
Na muda kila wakati namkuta yuko ana swali, mimi nimekaa zangu. Kwa nikawaza, nikafikiria, nakwambia nakutana na rasta zangu na nini.
Ah, swala ndio kila kitu. Kwani ubuguzi penzi jamani, na penzi raha, wanaume wanaosali wachache
Ila wanaume wanaoswali wazuri jamani.
jamani.
Jamani kaka langu hili kumbe nimejua ndio maana wanakupenda.
Yes, no doubt. You can go down 10 years. I give Esma Platnumz.
Kwa sababu gani nikwambie kitu?
Eh?
Kwanza wana hofu ya Mungu, wana mapenzi ya kweli.
Mi alhamdulillah, mi naswali haswa.
Kwanza wakitaka kufanya kitu kibaya nawaza, mimi kila siku namshtakia mwenye, yani
Sema wanaume wanaacha Mungu mtihani Esma.
ya mtihani. Wewe umeona kama mimi, ngoja kwambie.
Shukuru Allah wewe. Shukuru Allah damu umetulia.
Wewe umeona mimi? Kwanza sasa hivi sinywi.
Unajistiri kama hivyo mambo za nini?
Hivi unajua sinywi sasa hivi?
Kumbe
Sababu kila nikikaa nawaza, niko na mtu ambaye ana swali dua nini nini.
unaambiwa hakuna jambo la kheri.
Kwa hiyo naona kama nitambuguzi.
Hakuna jambo la kheri kama kumsikiliza mwanaume wako.
Kweli.
Na Mwenyezi Mungu anakufungulia riski, everything, kila kitu ambacho tukimuomba Allah.
Kabisa kabisa.
Na Mwenyezi Mungu anampenda mwanaume bora anayemuhusia, anayempenda.
Yaani kabisa.
Umeona yangu alivyotulia sasa hivi kanenepa, mashallah. She look nice face.
Nimenenepa kweli. Sina stress.
Taraji linanenepa, litaia ndo mama yangu.
Mama, hivyo unajua Taraji sasa hivi naye ana swali.
Ah,
Haki ya Mungu. Umeona tukirudi nyumbani tutamkuta ameenda anaoga kabisa. Tumemwandikia hadi karatasi yake ya uso ya kuchukua uzi, anachukua na nani, anaswali.
maskini Mungu. Mwenyezi Mungu maisha ndo haya dadangu.
Maana sina mwana Esma toka tusuli kwa darasa la ngapi huko jamani?
Taraje maswali. Jamani.
Lakini uko hivi hivi, lakini kabadilika. Dunia ni matwaa, sehemu za starehe.
Alafu nikwambie kitu.
Dada akasema ya nini mimi dadangu? Akitoka ofisini nyumbani, Makonda hataki mambo mengi. Uswali, sababu unajua kwenye maisha dadangu hawezi kubadilisha kwa siku moja.
Kabisa. Alafu nikwambie kabisa hawezi.
Alivyokukuta ni taratibu taratibu.
Tofauti
Mambo anaozidi kuona alhamdulillah, ushangaa Esma alhamdulillah, naye mambo haya hataki, akai uchi na uzuri wa kusaidia na uvaagi uchi kama wengine.
kabisa. Mwana ukuta na kwa mtu wa Mungu kabisa. Mimi kawaida tu ya.
Wewe kawaida mwanamke anayevaa huyo na mitandio nguo zake za stara au nguo za utupu, hapo na nguo za stara tu za kujistiri.
Kabisa. Yeah.
Hakuna mdoro design kama hiyo kwa Esma Platnumz.
Hamna, hamna, hamna.
Mpo jamani?
Wewe Uchebe na wewe tena uoe.
Mimi inshallah nimepata bahati mtoto wa kike anaitwa Nadia, na mtoto yule nilimpatia hapa hapa huyo dada kama masiara, lakini ndo Mungu
Na wewe haujapata, amepata mtoto wa kike. Kabisa jamani. Mungu ndo kakuandikia.
na Mungu akijalia inshallah nimempata, ila bado mambo ya kuoana ni mambo ya kuombea na Mungu inshallah.
Utamuoa. Sema yule Mkristo yule.
Ila mwanangu ni Muislamu.
Kweli umembadilisha dini?
Mimi mwanangu nimwambia alivyozaliwa tu, mwambia dada. Si niambia Kiingereza jina gani, nimwambia nini ile? Leave me alone. Nikamwambia mwanangu lazima wewe ashhadu an la ilaha illa Allah anna Muhammadar rasulullah. Mwanangu ni Muislamu anaitwa Nadia.
Kwa anaitwa Nadia.
Basi kakubali.
Kweli. Lakini Nadia liko kote. Liko kwa Kizungu, kwa nani, kwa Wakristo na Waislamu, si ndio?
Nadia si yuko. Of course, lakini Nadia Muislamu.
Nadia si ndio Diana au? Ah, sio.
Mau. Nadia si Muislamu, jina la Kiislamu. Unajua sisi na majina yetu. Dada huyu tena. Umenenepa dadangu mashallah.
Excuse me.
I got you, I got you. Umenenepa mashallah dadangu. Allah akufanyie.
Wewe nimekutia filter, unajua na ulivyokuwa.
Jamani hapa hapa tena. Hii simu gani? 40 nini zile?
Hiyo 14.
Na ile kutoka Makonda kununulie sasa hivi.
Hii hajanunulia. Hii nimenunua mwenyewe.
Hiyo sasa hivi. Hiyo sio shida zake.
Ananunulia, yani ana shida, ana shida.
Naye utaki, umepangiwa nyumba nenda kwa wanaume utaki kung'ang'ana kwako kufanya nini?
Ah, mwenzangu kwako ni kwako tu.
Shida yake dadangu ana ugomo wake. Kapewa nyumba haya ishi huku, toka uko Mbezi, dada hataki.
Hapana. Wewe ndio hapo alikuwa anaongelea kuhusu ndoa. Nimewambiaje mimi sitaki kuolewa sasa hivi.
Kuona tuombeane Mungu jamani, michezo ya nafsi, mapenzi sio masiara nyie.
Waambie.
Tumuombe tu Allah atufanyie wepesi michezo ya nafsi.
Ndio maana
Mambo kama Dula Makabila hatutaki.
siku mbili umeachika.
Dula Makabila mwana ndugu yangu, kaoa leo kesho alete. Tuna. Yes, Mungu atufanyie wepesi. Dada wewe mzuri mashallah. Kama leo limenenepa.
Nimekuwa linene.
Hizo kushona au?
Ah, kwanza kununua hizi.
Nzuri mashallah.
Nimenenepa sana.
Wow, no.
Naenda gym lakini nashangaa nanenepa tu.
Kidogo tu dadangu. Wengine mbamba zingua kivaa mabwanga.
Ah, mabwanga nini?
Sasa shukuru Mungu umepata mwili wa bibi yako, bi nani, bishani sio bishani.
Ah, Bimwaje.
Bi Mwajei, mama Bi Mwajei sio mchezo. Akitembea hapa kachoka.
Eti kuna mtu ananiambia Esma nataka uolewe na miaka mingapi?
Sasa dadangu inabidi uolewe kweli.
Ah, bado kwanza.
Kwa nini sasa? Sasa tumuombe tu Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, kwa sababu hakuna mtu asitaka jambo la kheri, kila mtu anaomba mambo mazuri tu.
Ndio, lakini bado.
Lakini anasema anamuomba Mungu apate mwanaume alikuwa naye ni sahihi, ila anaomba awe sahihi zaidi ya hapo.
Inshallah mimi ya zaidi hapo.
Si haramu kuomba mume wako awe sahihi, awe bora.
Yaani sio kwamba eti sitaki, lakini sasa hivi nataka yani muda mwafaka utapofika.
Anataka akili ndugu yangu. Maana Esma sio mgeni wa maisha, sio mgeni wa hela, sio kama maskini, sio mgeni wa ndoa, yeye mgeni wa furaha na tabia.
Na sio mgeni wa ndoa. Yeah.
Dadangu ana tabia njema, lakini kampata mtu sahihi, ila tu kwenye research.
Eti kuna mtu ananiambia kwani bado unajiona mdogo? Sijioni mdogo lakini sitaki
Sio mdogo jamani, hebu ole wenyewe basi tuone ndoa zenu kwanza.
eti Uchebe mpambe jamani. Ena. Ah, ena nakwambia.
Dada yangu sio kubaya ole ovyo ovyo jamani, sio mnafiki.
Yeah.
Tutaandamana.
Oya, nitaolewa mwakani inshallah.
Lakini inshallah.
Mwakani.
Mimi naamini kama mko pamoja.
Mwakani si kesho tu.
Kesho kutwa bado miezi 4 hivi sio mitatu.
Ngoja tuangalie, ngoja tuendelee.
Sio mbaya.
Tunaendelea kusomana tabia.
Tabia gani mnasomaje watu wazima?
Sasa si ndo tunaangaliana jamaa watu wazima, je, ukamkuta mtu mzima ovyo? Ha.
Kuombana, mimi naombea Mungu jamani hao waoane. Esma ikiwa mimi naingiza ndoa yangu hapo hapana nitakuwa sina hela ukumbi.
Sifanyi hata ukumbi kwa taarifa yako.
Unafanyaje? Kwako pale.
Kwangu wapi pale? Hapana. Sasa hivi si ndo nataka nihamie kwake.
Huo mgeni wa furaha, Allah akupe furaha dada yangu, utapata tu, usijali, utaolewa. Sababu maisha yako unayo. Unaendesha range baby boy. Sasa hata kuongopea nini mwanaume wewe? Huyo anataka furaha, nenepe kama hivyo, damu kanenepa, kavaa vizabu vyake vinaonekana, rangi kwa vizuri. Eh? Mashallah dada yangu utaolewa inshallah, sisi tunapambana na dua. Sisi hatupasui nazi shekhe, ndoa za kupiga nazi hatutaki sisi.
Eti kuna mtu anakwambia niolewe eti nibadili dini.
Fanyaje?
Eti nibadili dini
Uwe dini gani?
ya Kikristo.
Wewe mtafute Mkristo mwenzio muoe.
Eti.
Eh jamani, dada yangu hapana. Hata kija Nigeria.
Oya, huu ni wakati wa kucheka cheka. Ukifika wakati wa kulia niacheni, nitalia we, nitakonda we.
Hawezi kulia Yesu. Nenepa dada yangu. Sisi tumeafiki. Na shemeji yupo kazini sasa hivi anapiga kazi. Alafu mama no doubt, hataki mitandao, hataki nini.
Ah, yule Mnyamwezi hataki sio mswahili.
Alafu kawaida yenu wenyewe. Mimi naangalia sana watu wa mitandao, wanazengo na mitihani hawa.
Sana. Ukiwa hauna moyo unaweza hata ukakasirika.
Unaenda mbio anakwambia hivi, ukipata hivi jamani, kila mtu na bahati yake.
Kabisa eh. Haya jembe wana namuona. I got you, I got you, I see you.
I got you, I see you, I got you.
I got you, I got you, I see you.
Juma je ipo wapi? Ndani kiue pa.
Bibi huyu ameenda sitini kwake.
Eh, yule naye mijengo itaisha. Kila siku mijengo jamani.
Sio, si nyumba yake ile amebadilisha, amebomoa yote, anajenga upya.
Jamani nasibu anapambana nyie watu hawajui, mbona kama anakaa kaa anapambana yule mama.
Sana. We, yule mama yule.
Ule mji wa Madale ushaishi.
Yaani yule mama wewe, yule mama sijui tumpe tunzo gani
Allah mfanyie wepesi. Maana mama huamini, aenda kwenye kokoto mwenyewe, kila kitu, mabati, kila kitu, na nyumba sio moja.
kabisa. We!
Mimi nimeshuhudia nyumba 6 apartment Madale zimeshaisha.
Wewe ala zote
Ilikuwa mwaka jana.
zile we apartment zile za Tabata vipi, anasimamia mwenyewe
Achana Tabata, mimi nimeziona mwenyewe pale Madale, baada ya kwake tu pale juu. Mwaka huu kuna wapangaji tunawataka kwa mwezi milioni, hamtaki nendeni kule.
mmoja kabisa. We pale pazuri wewe ile.
Sasa unaona kabisa Diamond anakaa hapa, apartment ziko juu. Unaona?
Ah, njoo kwambie.
Eh?
Eti Juma anakwambia, he, katokea wapi kijuso?
Wewe kaka, una haya unanichokonoa eh?
Ah, kaka mbea huyu mpaka sio simpendi.
Juma tukutaki.
Amekuwa na tabia mbaya.
Juma sio umekuaje? Toka upate mwanamke wako mpya huyo.
Jamani. Yaani amekuwa siku hizi angalia.
Juma anatembea na mfanyakazi wake wa kike.
Yaani Juma sasa hivi amekuwa
Bana ana baby Vogue ana ringa.
Yaani kwanza mpaka unamuogopa. Hata ukikaa naye wewe mkiwa mnaongea unahisi kama utazikuta kesho mashamshamu au ICU.
Hadi haipo hivyo bana Juma. Juma mbona mwana sana. Na Juma kinachomfanisha anaishi na watu vizuri.
Ah, mi hapana kwa kweli. Ah, Juma hajanifanya mie kietu, lakini mi sipendi tu tabia zake, amekuwaje sijui.
Juma hana shida. Akufanya nini kwani Juma? Ah, sasa ndo kazi yake apate ugali. Jua kwa damu yako atapata vipi Esma? Lazima kidogo kuchokonoe chokonoe, achokonoe wenzio tu.
Haya.
Wewe ukigusa wewe unaumia. Akigusa mume wako tu, jamani una nini?
Eti anaombewa moto ananiwasha hapa, ananiwasha mie tena. Hey! We Juma Arusha went. Eh?
Hello Juma.
Juma
How was the day Juma?
eti niletee uchebe gereji.
Hello Juma, where are you?
Oya Juma, kama unaombea nitafute hapa tutapatana.
Hapa haramu, haramu, usifanye mambo hayo Juma, unakiuka miko eh?
Eh.
Usikiuke ndugu yangu.
Juma, wewe ndio umenifanya mpaka nimeingia nani, eti Juma eti yeye wa kwanza kuniambia mimi eti oh, tunaomba kichogo.
Nini?
Eti geuka tuone kichogo chako.
Dada ana kichogo huyu jamani.
Alikuwa anajua eti mimi nime.
Haya. Ameona. Show me your face.